Jioni ya leo tunamshukuru sana Mungu kwa muujiza mkubwa ambao ametutendea kwa North East Tanzania Conference, sababu kazi ambayo ilikuwa imeanza ya kumimina slabu jioni ya leo imekamilika kwa ushindi mkubwa. Kazi imemalizika na sasa tunaenda kwa hatua nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu sana. Tunashukuru washiriki wa North East Tanzania Conference ambao walitoa sadaka zao kwa moyo wa ukunjufu. Tunashukuru watu mbalimbali ambao waliweza kusaidia vile vile, kama tulivyokwisha kuwajulisha, mbunge wa wilaya ya Same Magharibi ambaye alitoa mifuko yake 500 na leo kazi imemalizika, na sadaka zetu ambazo zimetolewa zimefanya kazi hii kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii.
Na hapa ni juu kabisa ya ghorofa ambayo imemiminwa slabu. Ni ushahidi kwamba kazi hii imekamilika vizuri, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba kazi walioifanya hapa ni kazi nzuri, bora ya viwango vya juu sana. Na kwa sababu hiyo kwa kweli tunawapongeza sana mafundi, lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Niseme tangu tumeanza hatua ile ya kwanza, hatua ya pili mpaka sasa hii hatua ya tatu, bado kazi imeendelea kuwa nzuri, hakuna mtu yeyote aliyepata madhara wala kuumia, na Mungu ameendelea kuweka mkono. Hali ya hewa imekuwa njema, mkikumbuka kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa na tishio la mvua, lakini tangu kazi imeanza kwa kweli Mungu ameweka mkono, mvua zimetulia na kazi imefanyika kwa viwango vizuri sana.
Kazi ilikuwa inaendelea kwa ajili ya kumimina slabu, inaonekana imekamilika vizuri. Ninamshukuru Mungu sana. Ninawatia moyo kwa niaba ya wachungaji wenzangu wote ambao ni wachungaji wa mitaa ambao wamehamasisha washiriki kwa ajili ya kutoa sadaka zao. Mungu awabariki sana. Na sasa ninawatia moyo, mimi mwenyewe nimejionea kwamba kazi imeendelea vizuri, sadaka zenu mlizotoa kweli zimesimamia vizuri na kazi imeenda vizuri.
Bado tunaendelea na hatua nyingine, maana bado ofisi haijamalizika, lakini hatua hii tunamshukuru Mungu kwa sababu ni ya ushindi mkubwa sana. Tunaomba tena wito kwa washiriki na vile vile wale wanaopendezwa na kazi ya Mungu kwamba tunaenda kwa hatua nyingine, na ukizingatia kwamba tunaenda kwa harambee kubwa, tunaomba kwamba kila mmoja atoe kwa moyo wa ukunjufu ili hatua hii iweze kumalizika na siku moja ofisi hii iweze kutumika kwa utukufu wa Mungu.
Hivyo niko hapa juu na rafiki yangu Nuru ambaye ni mhasibu na anayesimamia pia eneo hili la fedha kwa ajili ya jengo, na kwa kweli tumebarikiwa kuwa pamoja naye na kazi imekamilika. Jamani, Mungu awabariki sana na tunasonga mbele.